Bana, mambo vipi?
Shwari.
Kabisa.
Kama kawa.
Mbona umepoa leo mzee?
Hamna, sijapoa. Niko fresh.
Hatujaona jezi ya Simba na leo ni siku muhimu, lakini pia hatujakuona Zambia kule. Shida nini?
Zambia sikuwahi kwenda kutokana na kikazi, sababu nimeajiriwa nafanya kazi za kwa bosi wangu, kwa hiyo nilishindwa kwenda kutokana na majukumu ya kazi yangu. Kuhusu jezi leo sijavaa, muda bado. Nilikuwa nipo tu hapa, nikitoka hapa nilikuwa nikienda nyumbani nikavaa hiyo jezi ya Simba Sports Club.
Bana, Mashushi TV tunazungumza michezo masaa 24 na leo tumekutana na wewe. Ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kwanza tukianza michezo ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini michuano ya Champions League Africa. Nini ambacho unaweza kuzungumza tukiangalia transformation, wapi ambapo tumesogea kama Tanzania na wapi ambapo tunafeli kama vilabu vya Tanzania?
Kuhusu kama klabu bingwa na ligi kuu. Ligi kuu wamejipanga sababu kila anayoshiriki, kila aliyoingia, kila kuhusu kwenye ligi kuu kajipanga. Kwa hiyo kila mtu amejipanga na majukumu yake, na sisi kama sisi Simba Sports Club tumejipanga na target yetu mwaka huu kubeba makombe yote matatu.
Na ukitizama kwenye hii michuano ambayo imeanza hivi karibuni, ni timu gani ambayo unaiona inaweza ikaleta upinzani mkubwa sana hususan kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania? Ni timu gani ambayo pengine wewe kama shabiki kwa klabu ya Simba unahofia inaweza ikawanyang'anya ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania?
Kila timu imejipanga, iko imara, na kidogo sasa hivi kila nikikaa naiona timu Mashujaa. Mashujaa wamekuja kwa kasi na wanavicheza na perform vizuri, lakini kuhusu ubingwa sidhani kama watabeba. Wataobeba hizi mechi kati ya Simba au Yanga, na sisi mwaka huu tumejipanga imara, sisi tunataka tuondoke na makombe yote matatu.
Kwa nini unasema ubingwa unaweza ukachukuliwa na Simba au Yanga? Manake Simba kama shabiki huna uhakika kwamba mnaweza mkachukua kombe la ligi kuu.
Tunaangalia kila mtu amejipanga. Kama Simba wamejipanga, tumejipanga kivyetu, na Yanga wamejipanga kivyao, Mashujaa, Mtibwa, sijui Kagera, wote wamejipanga kivyao. Na sisi tumejipanga, target yetu mwaka huu tuchukue kombe, turudi nalo nyumbani. Tumenyanyasika hii misimu miwili, tunatukanwa sana mitaani, lakini tunatuonyesha heshima. Tumeanza na ngao ya hisani, tukitoka hapo tunakuja na ligi kuu, tunakuja na Azam. Tukishamaliza tunaelekea klabu bingwa.
Ukisikia mtu anakuambia usajili wa Simba Sports Club wamesajili kwa ajili ya ligi kuu ya NBC Tanzania na hawana uwezo wa kwenda kuchuana kwenye Champions League Africa.
Mwaka huu unaona kama Simba Sports Club tulivyojipanga, tumejipanga, tuko imara, tumesajili wachezaji, hatujasajili kumfunga Yanga au kumfunga Azam. Sisi tumesajili mwaka huu kwa ajili ya klabu bingwa. Kwa hiyo tumejipanga ajili ya klabu bingwa na tutarudi na mafanikio msimu wa mwaka huu.
Bana, mashabiki wengi na viongozi wameweza kuwadia pale Zambia kwa ajili ya kumkabili Power Dynamos na kwa mechi ambayo ya mwisho kucheza na Power Dynamo ilikuwa ni siku ya Simba Day ambapo alifungwa magoli mawili. Takwimu zinaonyesha kwamba Power Dynamo mara nyingi huwa kwa Mkapa anafungwa, lakini akiwa kwao anamfunga nyingi Simba. Matumaini yako ni yapi katika mtoano huu wa Simba dhidi ya Power Dynamo?
Hii mechi leo tunaitaka, kwamba kama mechi tunaitaka kweli, kila akija hapa kwa Mkapa atoki, tunamfunga. Lakini sasa leo tunaenda kule kwa Zambia. Sisi leo tunaingia goli tatu na pointi tatu leo zina, yani leo goli tatu zinapatikana na pointi tatu. Kwa hiyo tukishamfunga tunarudi nyumbani, tunakuja kumaliza hapa nyumbani, tunasonga mbele. Si mwaka huu hatutaki robo, sisi tunataka final.
Kuna shabiki mmoja ambaye alitengeneza spirit pale Young African, ni anaitwa ni Mzee wa Shuka. Huyu jamaa alitabiri mechi ya kwanza ya Yanga kufunga magoli matano na goli la kwanza kufunga Maxi Nzengeli, lakini pia goli la mwisho kufungwa na Maxi Nzengeli. Lakini pia amekuwa akitabiri mechi nyingi sana. Amewatabiria Simba kufungwa goli 3 dhidi ya Power Dynamo. Unaizungumziaje hiyo?
Ametabiri kwamba Simba itafungwa Itafungwa 3-0.
3-0.
Sasa leo mimi namhakikishia kwamba hizo tatu si hatufungwi. Si goli tatu tunashinda leo. Na hata nikikwambia nani na nani atashinda, na uhakika nao atashinda.
La kwanza Baleke anashinda, la pili Moses Phiri, la tatu atashinda namuona Kibu Dennis. Hizo goli.
Onana leo hatashinda.
Onana kama atashinda itatokea tu kama yeah, lakini goli tatu, goli tatu point tatu tunarudi nazo, na tukisharudi hapa tutajipanga.
Labda goli la 4 na kuendelea.
Na kuna siku nilishawahi kusema, nilishawahi kuulizwa mchezaji gani unaompenda kwa sasa hivi, nilishawahi kuwatajia na nikasema huyo kwamba hii mechi akicheza inatakiwa tuende tukampe heshima yake. Huyu Ali Salim. Ali Salim pia mimi nampenda sana kwa hizi mechi aliyocheza, mechi amecheza mbili kama tafu. Kwa hiyo mashabiki na sisi tulitakiwa tukienda uwanjani tuvae gloves mkononi tukampe kama heshima yake leo. Yaani tukampe heshima mechi tukicheza hapa uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Kwa hiyo hiyo siku yeah, Salim Day tuvae gloves tukampe heshima yake.
Kwa hiyo iwe Salim Day au gloves. Bana, hii imeenda mwanangu.
Na kwa hiyo tumpe heshima.
Hii imeenda.
Kama mimi Mwarabu mweusi naongea, ile siku Ali Salim Day tuvae gloves mikononi tuende tukamshangilie kwa wingi Ali Salim. Na kama hata viongozi kama watanisikia, naomba hata ule uwanja angezunguka tumpe heshima yake siku tukicheza hapa mechi ya kimataifa. Mwaka huu tutafika mbali kuanzia kwenye ligi kuu kimataifa. Mimi kila siku nilikuwa naongea target yetu, hata mimi ukiniuliza kila siku mimi naomba Simba tufike mpaka finali turudi na ile kombe. Hata Mama Samia asitoke madarakani bila kuja kutupokea sisi na kombe letu.
Bana, imeonekana Simba fans wamepoteza matumaini. Matumaini ya kwanza yamepotea ni pale waliposhinda ngao ya jamii. Maneno yalizungumzwa kwamba mmekuwa mkishinda lakini hamna furaha. Hiyo ukisema mnashinda hafu hamna furaha, hiyo unaizungumziaje?
Nitakuweka sawa hiyo, mimi nishaulizwa baadhi ya vyombo na nishai kujibu. Nilisema mimi mwenyewe ile mechi ile siku ya Simba na Yanga, mimi mwenyewe binafsi sikufurahia ule mpira tuliocheza. Kwanza tulicheza chini ya kiwango, sio ule mpira biliani, sio mpira kachori, na sio ile Simba ilikuwa ya kufunguka na ilikuwa tushazoea pasi nyingi, tunakimbia tunashinda. Lakini ile mechi kuanzia katikati kwenda mbele tulipotea sana, kuanzia kiungo namba 8, yani kwenda mbele striker. Ile mechi siku hiyo John Bocco alikuwa sio wa kuanza. Ushaelewa hapo, sio John Bocco kuanza. Ile mechi ungemweka Phiri, Baleke, Kibu Dennis angeanza, Konde Boy angekuja kumalizia kipindi cha pili. Kwa hiyo ile mechi kwangu tulicheza chini ya kiwango. Sikufurahia mimi kama mimi binafsi. Ni kweli tulicheza chini ya kiwango na ile soka mpira tulikuwa tumeuzoea, bado mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe bado sijapenda ule mpira tunaocheza. Na ukiangalia hatukatai, mwalimu hakuwepo, alikuwa yuko Brazil, alikuwa yuko anasoma masomoni. Alikuja ameshakuta wachezaji wapo washafika pale, na kuna kafika kukata siku mbili bidi aondoke tena kuelekea kwenye masomo. Kwa hao wachezaji hakukaa nao sana, siwezi kumlaumu. Yani hajakaa nao kwa sasa hivi, na hisi amekaa mwezi mzima hatujacheza. Na hisi sasa hivi tumpe muda tumwangalie leo, na kama kuna uwezekano tumpe mechi hata 4 kwanza tumwangalie. Tuanze na mechi ya leo na mechi iliyofuata tarehe 21 ya ligi kuu, na mechi mbili tumwangalie. Je, ule mpira utatembea pila biliani pila kachori tuuone, au kama vipi bado tunaweza tukaenda tumuite mwalimu. Mchezaji, kila mchezaji uko unamtaji, unamtaka, sisi tushakuletea. Mbona tuko hivi na mbona tunacheza chini ya kiwango? Ule mpira tuliozoea Simba Sports Club mbona tujauona? Kwa hiyo hapo tuangalie kati ya mwalimu. Angalia wenzetu upande wa pili Yanga. Mwalimu amekuja muda mfupi. Sawa, amekuja muda mfupi, lakini mpira unatembea. Mpira unatembea na wanachezaji wanajituma. Kwa hata leo kama viongozi na mwalimu angalie watu wa kuwaweka kwanza wa spidi, watu wa nguvu. Sawa, eh? Hii mechi mwaka huu kuna mabadiliko yamefanyika. Ukipigwa huendi shirikisho. Kwa hiyo sisi ukishapigwa utarudi zako kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sasa sisi tumesajili mwaka huu sio kuja huku, sisi tumesajili kusonga mbele. Kwa hiyo kama tumesajili kusonga mbele, kwa hiyo mechi ya leo tunaitaka tushinde magoli mengi na mpira tuonyeshe mashabiki, wanachama, viongozi. Leo tuangalie Simba Sports Club nini tunachokifanya.
Umezungumza kuifananisha Yanga namna inavyopiga hatua. Unahisi Simba Sports Club nini ambacho kinasababisha changamoto kwamba kama ni kiongozi wa Simba lakini wachezaji pia na benchi la ufundi wanataka kusikia kwako kwamba ni kitu gani pengine wanaweza kakifanya wakaweza kuperform kama jinsi unavyotamani kama timu ya Young African?
Mimi napenda kama mimi Mwarabu Mweusi, kwanza hii misimu miwili minne yote tunachukua ubingwa. Simba tulikuwa tuna hatua, tulikuwa tushaanza, tulikuwa tumeanza pale hatua ya kwanza. Yaani sasa tulikuwa tupo kama hatua ya kwanza, ya pili au ya tatu, tunaendelea kitu gani tunachofanya. Baada ya kusonga mbele tumerudi nyuma, na hii kukaa kushindwa kuelewana vibaadhi ya viongozi na viongozi. Hebu wewe tuyaache hayo, tuangalie timu yetu, tuangalie kitu gani tunachokitaka mwaka huu. Kwa hiyo haya mambo ya migogoro naomba tungeweka pembeni, wachezaji wafanye kazi zao, viongozi wafanye nani kazi zao, benchi la ufundi wafanye shughuli ile waleta.
Migogoro ambayo tunaizungumzia kwa Simba Sports Club ni kama ipi?
Labda kama utasikia tu baada utasikia tu bana kiongozi huyu na kiongozi huyu hawaelewani, tuziweke pembeni.
Kiongozi mwekezaji anataka kujitoa,
Utasikia tu kuna mechi moja, kuna siku nilishia kuongeaga, nilisema hivi, je, walisema kwamba Mo ameweka, ushanikumbusha, Mo aliweka bilioni 20. Nilishia kuulizwa, kuna chombo kimoja nilishia kuzungumza nikasema Mo kama ameweka bilioni 20, hii bilioni 20 ameweka kwenye akaunti gani? Kaweka kwenye akaunti ya Simba au ameweka kwenye akaunti gani? Tulitaka tuangalie hii akaunti gani kaweka, tunataka tuione ya Simba.
alisema ya Simba.
Kama aliweka ya Simba hatujaona kwenye akaunti. Je, ile bilioni 20 ipo kwenye akaunti ya Simba au iko kwenye akaunti gani? Au imewekwa tu makaratasi kwamba tumeonyeshwa kwamba ile bilioni 20 imewekwa. Kwa hiyo tungeijua ile nayo bilioni 20, tujue kama je Simba Sports Club imeingizwa bilioni 20 ipo kwenye akaunti. Tungeangalia jinsi gani mchezaji yoyote tunaomtaka. Kwa mfano kama tuna bilioni 20, tukiingia tukichukua bilioni 5, tukaenda kuwatafuta wachezaji wa bilioni moja moja, wachezaji watano tu, mimi na imani tungekuwa tuko mbali sana. Yeah.
Okay, na pengine tumezungumza mambo mengi sana Mwarabu Mweusi, ni kitu gani katika unaweza kuhakikishia na mashabiki tukiwa tunaenda kuhitimisha kwamba mechi ya leo itakuwaje, lakini pia unawatakia nini wachezaji wa Simba Sports Club, lakini pia kikupendeza utupangie kikosi ambacho unahisi pengine kinaweza kuleta matokeo mazuri siku ya leo Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 9 2023.
Kikosi leo namba 1 angekaa Al Salim, namba 3 Shabalala, namba 2 Shomari Kapombe, 4 angekaa 4 na 5 angekaa Che Malone pamoja na mzee wa kuchapa Inonga kama amepona. Angekaa Ngoma, angecheza na Mzamiru Yassin mbele, kama ataanzia na mastrika wawili au mmoja, angeanza kama na Fili, mzee Fili, au aanze na Baleke. Kibu Dennis angeanza na Chama, au wengine wangeingia kipindi cha pili. Hapo mpira una kasi na nguvu, tungeona magoli haraka sana, mapema magoli.
Bana, kama mfano upo kwenye betting, una beti bana leo bana, kati ya Simba na Yanga anayeshinda magoli mengi ni timu gani? Ungeipa timu gani? Tuache ushabiki pembeni.
Kama Simba na Yanga, kama kwamba na beti sasa hivi, kama una beti kuangalia magoli, taweka magoli, mimi nitamfuata Yanga kuhusu kuna magoli mengi. Yeah. Hiyo bila ningekuwa kama ningekuwa kama na beti, sababu si beti, ningekuwa kama na beti, kama na beti kwa magoli, basi ningebeti kwa Yanga.
Yaani hiyo bila kupepesa. Kwa hiyo Yanga ni unyama mwingi
Sio kwamba unyama mwingi, unyama mwingi ni Simba. Yaani so, umezungumzia kuni magoli.
kwenye kubeti.
Yeah, mimi napenda
Kwa maana Yanga uhakika wa kushinda unauona huko.
siwezi kuongelea kwamba adui yako muombe njaa. Yeah, adui yako muombe njaa, kwamba mimi kwangu naona leo Yanga angepoteza, mimi nikishinda basi mimi nisonge zangu mbele.
Sasa kwa nini kubeti usingeweka mzee baba ukampa Simba?
Sababu sibeti, shida ndio iko hapo.
Sasa tumezungumzia kwa mfano, it means kwamba Yaani
Kwa mfano Kwa mfano kama ningekuwa na beti leo ningekuwa kama na beti ningemwekea Simba kuanzia goli 3. Ningekuwa nimemwekea goli 3, najua goli 3 leo zinapatikana bila shaka yoyote. Unakumbuka kuna mechi moja nilienda uwanjani ile ya Simba na Yanga. Nilisema leo tunaingia uwanjani. Watu wengi walishangaa sana, niliwaambia tunaingia uwanjani, tunaondoka na pointi 3 na goli 2. Siona zilipatikana. Kwa hata hii mechi ya leo tunaingia uwanjani pointi 3, goli 3. Bila shaka yoyote leo unyama ni mwingi.
Bana, tukushukuru sana.
Nashukuru sana.
Yes, ndugu mtazamaji wa Mashwishwi TV, nafikiri umeenjoy interview ambayo nimepiga na moja kati ya shabiki wa Simba anaitwa Marabu Mweusi. Lakini kujuze tu kwamba hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Tunazungumza michezo masaa 24. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe hapo, lakini pia kushare, kubonyeza kilike pale. Unakuwa umetisha sana. Naitwa Bilal, ripota wako wa Mashwishwi TV.